Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tufanye kambi hili ya wasichana kutoka matawi tofauti tofauti ya mkoani Simiyu na Mara. Mwenyezi Mungu ametuwezesha na tuonyesha siku hiyo adhimu. Ninamuomba binti ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Amina Emmanuel, natokea tawi la Giriki na miaka 11.
Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alitoka kabila gani?
Banu Umaya.
Kwa nini Sayyidina Uthman radhiallahu anhu anaitwa Ghani?
Kwa sababu Sayyidina radhiallahu anhu alikuwa mkarimu sana, alikuwa anajitolea mali yake kwa wasiojiweza na kwa ajili ya kupata radhi ya Allah.
Ni nini kunia ya Hazrat Uthman radhiallahu anhu?
Babu Abdallah.
Taja jina la mama yake Sayyidina Uthman radhiallahu anhu.
Arwa binti Kunaiza.
Taja jina la bibi upande wa mama wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu.
Ummi Hakim Baidha.
Umm Hakim Baidha alikuwa na udugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Walikuwa shangazi yake.
Nani aliyesababisha Sayyidina Uthman kasilimu?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Sayyidina Uthman?
Watu watatu.
Waislamu walipohamia Madina walikutana na shida ya maji. Myahudi mmoja alikuwa ana kisima, alikuwa anauza maji kwa thamani kubwa. Hazrat Uthman alinunua kile kisima na kutoa bure kwa wananchi wote. Alikinunua bei gani?
Dirham 100,000.
Taja jina la kile kisima alichokinunua Sayyidina Uthman.
Bili alama. Baada ya kukinunua kilianza kuitwa Bili ya Athmani.
Katika vita ya Tabuk Sayyidina Uthman alileta nini?
Alileta ngamia 300 na kila ngamia alibeba mzigo wa mahitaji.
Nani aliyemuua Hazrat Uthman Ghani?
Watu wa Abda bin Saba
Je, watu waliomuua Sayyidina Uthman walikuwa Waislamu?
ndio walikuwa Waislamu waasi.
Sayyidina Uthman Ghani radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati watu wa Abdullah bin Saba walimuua?
Walikuwa wanasoma Qur'an tukufu.
Sayyidina Uthman Ghani radhiallahu anhu aliuawa na lini?
18 Dhulhijja 35 Hijiria.
Ukhalifa wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu uliendelea miaka mingapi?
Miaka 13.
Hazrat Uthman radhiallahu anhu na Hazrat Ali radhiallahu anhu walikuwa na udugu gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Asma radhiallahu anhu na Hazrat Ali radhiallahu anhu walikuwa wakwilima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Islam kutoka Madina ikawa Kufa?
Sayyidina Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa uko wapi?
Mji wa Kufa huko nchini Iraki.
Kwa sababu gani Hazrat Ali radhiallahu anhu alihamisha makao makuu?
Ili utukufu wa miji ya Madina na Maka usiharibike kwa sababu ya vita na hitilafu ya Uislamu.
Taja kunia ya Sayyidina Ali.
Abu Hasan.
Taja lakabu ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu.
Haidari Abu Turab.
Ongeza sauti, sauti ndogo.
Haidari Abu Turab.
Baba yake Sayyidina Ali ni nani?
Hazrat Abu Talib.
Mama yake Sayyidina Ali ni nani?
Hazrat Fatima binti Asad radhiallahu anhu.
Sayyidina Ali alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraish.
Mwanamke gani alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kanzu yake kumvisha?
Hazrat Fatima binti Asad radhiallahu na mama yake Ali radhiallahu anhu.
Mwaka gani Sayyidina Ali radhiallahu anhu alichaguliwa kama khalifa wa Islam?
35 Hijiria.
Taja muda wa ukhalifa na uongozi wa Sayyidina Ali.
Miaka 4 Miezi 8 na siku 24.
Nani aliyemuua Sayyidina Ali radhiallahu anhu?
Abdurrahman ibn Muljam.
Je, Abdurrahman bin Muljim Khariji alikuwa Muislamu?
Ndiyo, lakini alikuwa muasi.
Sayyidina Ali radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini Abdurrahman bin Muljim Khariji wakati alimuua?
Alikuwa anasali sala ya alfajiri.
Taja majina ya watoto wawili wa Sayyidina Ali.
Hazrat Hasan radhiallahu anhu na Hazrat Husain radhiallahu anhu.
Ashra Mubashra ni nani?
Masahaba 10 wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ambao katika maisha yao Mtume atawatolea bishara ya kwenda peponi.
Maana ya Dhunurain ni nini?
Wenye nuru mbili.
Ni nani anaitwa Dhunurain?
Hazrat Uthman radhiallahu anhu anaitwa Dhunurain
Kwa nini Hazrat Usman anaitwa Dhunurain?
kwa sababu alipata bahati ya kuwaoa mabinti wawili wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam.
Taja mabinti wawili walioolewa na Hazrat Usman radhiallahu anhu mmoja baada ya mwingine.
Hazrat Ruqayya na Hazrat Umm Kulthum radhiallahu anhu.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Imma shakur, imma kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni Subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu Subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako, hii ni